Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comment za watu kwa mwanadada Mange Kimambi.
Yep.
Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli kutupa historia kidogo ya Cassandra Cute, mtoto wake wa kwanza kabisa ambaye ana jina pia la sijui Robi,
Yep. Siboke sijui.
sijui Boke ya Boke. Mtoto huyu bwana yuko chuo kikuu na Mange Kimambi anasema alizaa na mwanasheria, ndio mtoto wake wa kwanza, sasa hivi ana miaka 20.
Okay.
Unaweza ukaona jinsi alivyo mkubwa
Kwa hiyo yeye ana miaka 42 sasa hivi Mange Kimambi.
ya miaka 42 ya kwa sababu alisema alizaa na miaka 22.
22. Mtoto wake miaka 20, kwa miaka sio mbaya, Zari alizaa na miaka 23, sasa hivi ana miaka 41, mtoto wake wa kwanza miaka 19. Kwa hiyo miaka 18 na 19. Kwa hiyo ni tofauti ndogo sana hawa. Ni vita ambayo itakuja kuzima kwa sababu ni mtu mdogo wake. Wana
Inaonekana walianza mapenzi zamani.
na kawaida miaka 10 kawaida. Alafu ukiangalia wa zamani, ukiangalia zamani hasa ukiangalia ukianza kupiga hesabu vizuri unakuta wamama wa zamani, wamama
Sasa sana kaka ulete. Hata babako alikuzaa, mi babangu alinizaa sijui na miaka 19.
yani ndio hivyo, wamama unakuta miaka 17, 10 nani kwa sababu hata wasomi wale enzi zile elimu kwa hazipo shule.
Hamna. Nye si ndo wazazi wenu wasomi, lakini sisi kidogo ambao umri wetu umeenda kule ilikuwa ni darasa la 6, la 7, nani darasa la 4.
Ndugu yangu, unaona sasa mwangu, ni la saba imekuja juzi tu hapa ndugu yangu hapa.
Darasa la 4 nimesema.
La saba yenyewe ndo mwaka juzi tu hapa. Tupigia kelele. Tuendelee. Wazazi wamemaliza la saba. Wazazi wa zamani walikuwa elimu ya la 4, mtu anakomea la pili ana elimu kubwa sana. Yani
Ulikuwa mwambie kitu? La pili alafu anapiga Kiingereza kizuri sana.
anajua vibaya sana sasa. Oh, sasa la pili unaniambia ni lakini sasa hivi
Alafu kweli bwana, unajua elimu hii panda pia inaenda inabadilika. Sasa hivi unajua mtu aliyekomea darasa la pili zamani ambapo kilikuwa na madarasa 4.
sana. Ni hatari.
Kiingereza chake hata mtu wa chuo kikuu.
Unakuta ndo viongozi, wapo viongozi mpaka sasa hivi wamo tunaishi nao nini, ukiwa la pili nini. Lakini akili zao ziko vizuri. Lakini sasa hivi ishia form 4, ishia form 2, ishia form, yaani utajiona kama sasa mimi sijui chochote kabisa.
Mange Kimambi bwana amekuja kuposti hapa picha akiwa na mtoto wake, alafu anakuja na kuandika kwamba miaka 20 iliyopita Oakland, California at Highland Hospital nilizaa binti special nikakaita Cassandra Cute. Nilikuwa na miaka 22 na nilikuwa mwenyewe katika nchi ya kigeni. Nyumbani babangu alikuwa amenidisown, boyfriend wangu naye alikuwa niliyekuwa nimebeba mimba yake alikuwa tayari kashampa mwanamke mwingine mimba. Yaani siku ya kuzaa nilikuwa na mwanamke, kulikuwa na mwanamke mwingine ana mimba tayari ya boyfriend wangu. Hebu imagine stress nilizokuwa nazo siku hiyo. Anasema labor room nilikuwa na rafiki yangu wa Kitanzania ambaye nilikutana naye kwenye college niliyokuwa nasoma, Natalia Bakrana, pamoja na mume wake. Walitaka kuona mtoto anatokaje. Walinishika mkono na kunipa imani na matumaini. Kuna mdada mwingine ndo alinipeleka hospital na akanifuata wakati natoka. Jina lake nimemsahau, lakini alikuwa na anti yangu mmoja alikuja kukaa na mimi kwa wiki mbili za mwanzo za kujifungua. Lakini ishafariki. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kiachana na hayo yote, maumivu ya moyo, nilimshika mtoto wangu na sikudecide kutoa mimba. Though nilijikuta niko mwenyewe kwenye safari ya mimba bila familia wala nini. I said nilikuwa mtu mwenye mawazo sana, lakini nilimshika mtoto wangu kwa mikono miwili, nikaona kama kuna new hope, na nikaona kama kuna new hope na mtoto wangu nilimuona ni kitu kizuri sana. Alikuwa mzuri kuliko kitu chochote ambacho nishawahi kukiona duniani. Hapo ndio nikampa jina Cute. Anasema kuna kitu nakwambiaga mwanangu siku zote kwamba ipo siku utakuja kuwa mwanamke na uta experience maisha na utakuja kuwajua wanaume, then utanielewa zaidi, nao huwezi kunielewa. Happy birthday mwanangu, kamilisha miaka 20, umekamilisha miaka 20. Mimi sio mama sahihi kwako, lakini siku moja utakuja unielewe. Kitu kimoja ambacho tunakubaliana kwa pamoja ni kwamba nakupenda sana.
Okay.
Unaona? Akisema kwamba nitawapostia hizi picha zingine kwenye app ili muone nilivyokuaga kifuani kabla sijanunua matiti ya wazungu. So baada ya kusema hivi hapa, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba happy birthday cute. Tunakupenda sana. Umeingia sasa kwamba baba wa mtoto ni nani? Eti nasikia alizaga na jamani. Eti nasikia ulizaga na mogo mchungu.
Mwigizaji Mwogo Mchungu. Watu wana mambo ya ajabu sana. Watu wanadharau. Mange Kimambi akimtukana hapo sijisikiaje. Okay.
Huyu hapa kaja akasemaje? Alizaga na Frank Machozi. Sasa kwamba Frank huyo alikuwa kwa sasa kwamba yupi huyo jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alikuwa ni video vixen wa wimbo wa Machozi. Sasa kwamba nimeenda kucheki nao YouTube kweli, Boke ana sura babake. Sasa kwamba ila nachotaka kujua Mange anasema yeye ni mwanae. Yeye na mwanae hawaonani macho kwa macho. Ina maana anaishi na nani sasa? Na alichukuliwa kipindi akiwa na umri gani? Kama unajua hebu nijuze tafadhali. Kwa sababu kwamba anaishi na babake Uingereza kama story alivyokuaga Mange ametoa. Akiwa na mimba babake akawa amempa kwamba ilivyokuwa Mange akiwa na mimba babake akawa amempa mimba tena mwanamke mwingine ambaye anaishi naye huko. So mtoto anaishigi na babake na mamake wa kambo kwa sababu Mange Kimambi naye aliolewa na mtu mwingine. Kwa kumbe yule mwanamke ambaye alipewaga mimba kipindi Mange Kimambi ana mimba ndio huyo ambaye anaishi naye na mtoto pia anaishi naye.
Ndio anaishi naye. Lakini Mange Kimambi alielezea kwamba yule si ni nani sijui. Sio huyo bana, huyo sio anaishi naye. Huyo mwanamke ni issue tofauti kabisa nyingine. Mange Kimambi alimuelezea siku hiyo, alimpost huyo mama akamuelezea.
Sasa kwamba anaishi na babake na alichukuliwa kipindi ni mdogo sana na kisha akarudi tena kwa mama yake na kisha babake akamchukua tena mpaka sasa, ila kuna kitu babake anamjaza kinamfanya huyu mtoto asiwe sawa na mama yake.
Mwambia mama alikukataa. Mama yako ana tabia mbaya mno, alikutelekeza bado mdogo mno. Mama gani ambaye asiyekuwa na upendo na mtoto? Kwa mtoto naye anakuwa anaamini hivyo.
Sasa kwamba ulizana miaka 20, mimi miaka 20 na mtoto wangu wa miaka 5.
Eh?
Mchelewa sana.
Miaka 22 alizaa. Kwa hiyo kama miaka 20 na mtoto na miaka 5, maana yake amezaa
Miaka 22 anasema alikuwa na mtoto wa miaka 25. Alikuwa na miaka 5, maana alizaa na miaka 17 kawaida.
miaka 3. Miaka 17 ya 17 nini. Kwa wengi wanazaa hivyo. 17, 18 nini, ukiwahi sana nini kama kina Kajala hivyo.
Huyu hapa sasa kwamba hii siku na mimi ndo nilizaliwa kwenye hiyo hospital. Nakumbuka nilikuja chumba ulichokuwa wewe na Boke. Nikapiga stori 2-3 na Boke. Ulimchukua na kumnyonyesha na mimi nikaenda kwa mama yangu kunyonya. Tukakubaliana tukimaliza kunyonya tuendelee na mazungumzo. Da, imepita miaka 20 sasa. Namtafuta sana Boke. Leo ndo namuona. Tafadhali naomba umfikishie salamu zangu. Nipo namsubiri. Tena mimi ndo nilikuwa nimezaliwa nikatoka kuja kupiga story na Boke.
Kwenye chumba. Watu wanadharau.
Tukamchukua Boke kumnyonyesha na mimi nikarudi kwa mamangu kunyonya.
Kwenda kunyonya. Tanzania wanadharau sana. Haya bana dada.